Mshenzi. We mshenzi, umetoa wapi ujasiri wa kuja kunisogelea nilipokaa? Naongea na umetoa wapi ujasiri wa kuja kunigusa? Au nyewe ndio wachawi wenyewe eti eh? Naona umetumwa sasa. Ampendi kuona na nawili, yani ampendi kuona naishi kwenye nyumba hii. Yani mmetumwa eh? Nilikuwa najiuliza kwa nini kila siku ugonjwa uishi mimi tu mimi tu. Kumbe wachawi wenyewe ndio nyie. Sasa hivi ninavyoongea naomba uniambie umefuata nini nilipokaa mimi? Wewe chokola mkubwa, unaanza kunigusa mimi? Tunajuana mimi na wewe? Kuna mahali tushai kutana mimi na wewe tukakaa tukaongea tukaelewana tukajuana mimi na wewe. Na nilishakataza machokola kukatiza katika geti langu, lakini wewe umejikuta wewe ndo mwamba, wewe ndo unaweza umekatiza. Sasa leo nataka nikuonyeshe, nikukanyage kanyage mpaka hiyo serikali yenyewe nishangae. Yaani nataka nikumalize ili ujue kwamba hapa sio sehemu ya machokola na sio mahali pa kuishi machokola kama wewe. Sasa acha nikuue ili uwe mfano kwa machokola wenzio au mshenzi mkubwa wewe.
Vipi wewe?
Mume wangu si uchokola, nimeamka mimi nakuta amenisogelea, amekaa karibu yangu kabisa.
Chokola?
Sio huyu hapa Beni, umeoni mbele yako chokola huyu wewe?
Na vipi, mbona dawa yako ya pumu umeitupa chini? Kwema?
Emna toka hapa, sitaki kukuona mbele yangu mimi. Potea, fanya haraka, hebu ondoka haraka.
Pole pole basi, mambo mengine achana nayo. Wewe mke wangu amegongwa.
Sasa mimi inanihusu nini? Chokola wewe unahangaika naye kwa ajili ya nini? Unaacha kuhangaika na mimi kujua hali yangu naendeleaje, unaanza kuhangaika na chokola. Wewe anakuhusu huyu?
Unasemaje wewe? Yaani mtu amegongwa unasemaje wewe?
Mimi siwezi nikahangaika na machokola kama hao.
Nisikilize, hebu acha upumbavu. Hebu katoe gari uje tumpeleke mtoto. Katoe gari huko.